90, alafu kuna kama 8 humo nyuma. Inamaanisha nini jezi hiyo?
Nane hakuna. Hii kuna namba 90, maana yake Yanga 35 ndio ilivyoanzishwa. Kwa hiyo imeanzishwa mwaka 35.
Mwaka 35.
Yeah. 35. Sawa. Kwa hiyo ukihesabu 35, sawa, mpaka leo 25 unaenda kupata miaka 90.
Nakupata miaka
90. Sawa. Unaenda kupata miaka 90. Hiyo miaka 90 ndio hii 90. Hii ramani ya Afrika ipo kwenye nembo ya Yanga Afrika. Hii hapo umeona? Kwa hiyo jezi imebeba maudhui ya Yanga Afrika. Na hii ndio kanuni za Yanga Afrika. Sawa. Jezi za njano kila tukitoa lazima iende masimango kwa majirani. Hatuwezi tukatoa jezi ya njano bila kwenda kwenye masimango. Ndio unakuta hapo tarehe 8 mwezi wa 3 25. Huu ndo mechi ya Simba waliokimbia. Mechi ya Simba waliokimbia ndio jezi imepambwa. Kwa hiyo uzuri wa Yanga Afrika, mashabiki wa Yanga Afrika na wanachama wa Yanga Afrika wanatambua thamani ya klabu yao, biashara wakitoa kwenda kununua. Sasa hivi mimi naongea na wewe, jezi katika maduka ya GSM na Yanga hakuna. Sasa hivi zimebaki kwa walanguaji. Maana biashara imeenda vizuri. Na kama shabiki wa Yanga Afrika au mwanachama wa Yanga Afrika, haiwezekani ukose kulipia kadi, ukose kununua jezi ya Yanga, ukose kwenda siku ya mwananchi ya Yanga, basi tutajua wewe una mashaka. Kwa sababu ukilipia kadi umeenda kuichangia Yanga Afrika. Sawa. Ukienda kununua jezi umeenda kuichangia Yanga Afrika. Ukienda
Africans Nasoro na kuzungumza timu ya taifa, tumeona imetolewa katika mashindano ya CHAN 2024 katika uwanja hapa nyumbani, timu zote za nyumbani wote wametolewa. Kisha na kutazama kuhusiana na Young Africa, uzinduzi wa jezi zao zimekuwa na comment sana mitandao ya kijamii. Nasoro, vipi?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo. Haina budi ya kukosa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nataka tuanze timu ya taifa, tuanze Yanga.
Tuanze timu ya taifa.
Tuanze timu ya taifa. Kwa timu ya taifa hakuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama utamsikia mtu pembeni anaiongelea timu ya taifa vibaya, basi ujue huyo hana akili timamu. Si ushaelewa? Kwa sababu nchi yetu sisi tokea ipate uhuru mpaka leo hii ndio kizazi hichi cha mwaka 2025 timu inaenda kucheza hatua ya robo finali. Huko nyuma kote huko sisi hatukucheza. Si ushaelewa? Kwa hiyo inabidi tuwasifie wachezaji wetu walipofikia, benchi la ufundi, shirikisho pamoja na serikali. Wakae kujipanga, tuangalie 2027, sawa, tunaanzia wapi? Wapi hapa tulipokosea? Hapa tulipokosea tujirekebishe vizuri, kama sehemu ya kuongeza iongezewe, twende tukapambana.
Tumeona Taifa Stars imekuwa na wingi wanazungumza kwamba timu ingebidi ichukue vijana kutoka kule under 20 kuleta juu, wengine akaenda mbali zaidi kuzungumza kwamba timu ya taifa tunategemea wachezaji wale wale, ndio maana hatuwezi qualify kwenda sehemu nyingine.
Ukimwambia, ukisikia mtu anakuambia sisi tunategemea wachezaji wale wale ndio maana hatuendi sehemu nyingine, basi ujue huyo anakosea mpira, ana adabu na mpira. Mpira shehe wangu unaenda hatua kwa hatua, mpira ukurupuki. Si ushaelewa? Sisi miaka yote kwenye makundi tukitoka na pointi 1 au pointi 2. Si ushaelewa? Tulipu hii makundi sisi tumeenda kuongoza kundi, na ndio timu peke yake katika mashindano ya chani kutoka makundi kwenda hatua ya robo finali, ndio timu iliyofungwa goli moja Tanzania. Unaenda kuibeza vipi? Sisi tumeenda kutolewa robo finali, tumetolewa na nani? Kwanza lazima ukae ujiangalie. Si ushaelewa? Sasa sisi hapa ni kupongezana, sio kwenda kuzomeana, kwa sababu hapa tulipofikia timu yetu Hatujawahi kufika. Kama hatujawahi kufika hapa tulipofikia, tumefika ni hatua moja hapo. Kwa hiyo inabidi timu ya taifa, sawa, tukienda tena twende tukapiga hatua nyingine, ndio mpira ulivyo.
Bana Nasoro, nataka tuanzie hapa kwenye jezi yenu ya Young Africans. Tumeona kuna namba
Kwa mwananchi umeenda kuichangia Yanga Afrika. Kwa hiyo hivi vitu vitatu kama hujavifanya wewe mwana Yanga, shabiki, mwanachama, haujafanya hivi vitatu, lazima tutakuwa na walakini na wewe. Swala la tarehe 16 halina shida. Tunajua tunaenda kuchukua pointi tatu zetu.
Bana Nasoro wengi akaenda mbali zaidi wakazungumzia kwamba hii ndio ilikuwa wanasubiria jezi ya mtoko.
Hii jezi unaionaje? Kama kuna timu yoyote itaenda kutoa jezi yenye kitambaa hichi quality, shehe wangu njoo nitakupa hela.
Umeona kuna pile.
Upande wa pili jezi tushaona zimevuja. Na jana msemaji alianza kuongea akasema jezi zao tumeziona. Watu wakaona masiara, jioni watu wakaanza kuposti. Yaani uongozi wa Simba hawana kifua kuliko influencer wa Yanga. Influencer wa Yanga Afrika, sisi jezi hizi tunazo sasa hivi tuna wiki. Sisha leo influencer wa Yanga Afrika jezi wanazo wana karibuni wiki. Wewe umesikia imevuja?
Mbona ilikuja kwa ni kweli ndio hiyo je?
Kama Simba hawajatangaza zile jezi tunazoposti sisi, njoo na kugawa 50.
Bwana Nasoro, naongea
Nakwambia tena zile jezi tunazoposti sisi mitandaoni, Simba kama hajatambulisha jezi zile, njoo na kugawa 50. Na ndio maana kila siku mimi nakwambia sisi Simba tunazo password zetu. Yaani password za Simba tunazo sisi. Simba ni kompyuta. Password tunazo sisi. Yaani huwezi kufungua mpaka sisi tutoe password. Hapa ndipo tena kuona kuwa viongozi wao hawana, watoto wa mjini wanakuambia hawana kifua.
maana uongozi wa Simba una kifua.
Friji lao haligandishi. Yaani friji haligandishi kwa sababu hakuna siri. Wewe jezi za Yanga zimefika hapa hii wiki ya tatu au ya nne. Influencer wana jezi, mimi mmoja wapo akiwepo. Tuna jezi sisi ndani ya wiki. Lakini hakuna mwandishi wa habari aliyoposti na wala aliona mpaka jana muda wa kutambulishwa. Wao wanakuambia jezi zinatambulishwa tarehe 20 na ngapi?
27.
27. Leo hii jezi mitaani zipo zipo.
Haja hamna mtaani, sijaona mimi, sijaona.
Maana kuposti watu tayari wanazo. Au ukiona zinapostiwa watu tayari washaziona. Kwa hiyo maana ninakwambia hapa, ukiona hivyo ujue friji haligandishi. Kwa hiyo sasa wanaenda kufanya nini tarehe 27? Sababu watu washaziona. Unaenda kufanya uzinduzi gani?
Ila sio wenyewe wale wanasema.
Na kugea 50,000. Kama sio wenyewe na kugea 50,000.
Yenyewe umeona kama zitatumika mazoezini hizi.
Babu, zile tulizozionyesha sisi sio za mazoezi. Sawa? Ile moja ile ina kama sabuni ya magadi. Wewe subiri, kama sabuni ya magadi. Wewe subiri utakuja kuona. Sisi kile wanachokifanya tunakijua. Nakwambia. Sisi hapa mpaka leo tunajua kama amekaa kikao mechi ya tarehe 16 ivunjwe, wewe unajua?
Hizo unanipa za ndani sasa hivi.
Sasa hii mimi nakwambia, na kama uongo labda shirikisho wa meza. Lakini mechi ipo wanakuambia ivunjwe tarehe 16 kwa sababu wanakuambia tarehe 19 sawa tunacheza mechi za kimataifa. Kwani yeye anasema kimataifa sisi tucheze?
Yes, mkubwa.
Sisi tunacheza tarehe 1 sisi na yeye. Na wote sisi tunaenda mikoa, wote tunaenda nje ya nchi. Anaogopa nini? Alete timu. Unajua uzuri wao kipindi hichi. Umeona hichi kipindi cha usajili? Kila mwana Simba utamwona ana furaha, kila mwana Simba anasifia.
Sasa kwa squad yao ilivyo bora sasa hivi.
Hii ndio kanuni yao miaka yote. Hapa ligi ikianza ikifika mechi 5 utasikia Mangungu aondoke, GSM anadhamini timu 6.
Lakini sasa hivi huwezi kumlaumu Mungu kwa sababu kocha Fadlu ndo kasajili mwenyewe.
Nakwambia tena, mashabiki wa Simba vichwa vyao panzi. Yaani wana vichwa vya panzi kwa sababu hata mwaka jana sawa, Mohamed Dewji alipokuja alisemaje, mwaka huu mimi nimerudi na usajili bora. Sawa? Akaenda kuitwa nani? Magoli. Sio alisajili Magoli. Sawa? Kasajili Mangungu. Timu iliyofanya vibaya alitajwa Magoli au tajiri? Alitajwa nani? Mangungu aondoke.
Sio na mwaka huu huyo tajiri kawaambia tena nasajili tena. Kwa anasajili yeye na nani? Na kocha. Subiri utasikia Mangungu aondoke.
Bana Nasoro, nataka tuangalie klabu ya Young Africans hii leo ikiwa ni siku special, tunamuona Zimbwe Junior ndani ya uzi wa Young Africans kwenye mazoezi ya kwanza ndani ya klabu ya Young Africans.
Leo tarehe ya wachezaji wa Yanga wote waliokuwepo kwenye timu ya taifa. Asubuhi wataripoti Aviki. Sawa. Jioni mazoezi yataanza. Mmoja wapo akiwa Shabalala siku ya kwanza anaenda kuripoti Aviki.
Bora mpigi makofi.
Na Shabalala ataenda kuona kwa nini Yanga wanachukua ubingwa. Aviki kukoje? She wangu hujawahi kufika Aviki. Aviki sawa sawa upo Ufaransa unafanya starehe. Na si hichi kilio kikubwa kwa Simba ukisikia Yanga wapo Aviki. Yanga wamekaa Aviki miaka 4 na ubingwa wamechukua miaka mingapi? Kwa hiyo huu mwaka wa 5 tunaenda kuchukua tena ubingwa miaka 5. Aviki ni sehemu moja iliyotulia. Kila kitu kinapatikana. Na kuna historia naona kabisa tunaenda kuchukua ubingwa tena kwa sababu Simba huu mwaka wa 3 wanakwenda Misri. Hiyo miaka mitatu ndio walienda Misri hajapata ubingwa. Kwa hiyo sisi hatuna shaka nao. Na sisi tunachofurahi shirikisho wamesikiliza kile tulichokuwa tunakitaka sisi. Sisi tulitaka hizi kama ligi ngao ya jamii mechi 4. Mabwana wanatukimbia. Iwekwe mechi moja kusudi kabla ligi haijaanza waanze kugombana. Na Mwenyezi Mungu kajalia tarehe 16 sisi na wao. Iwe mvua iwe jua, kufa lazima. Kama binadamu na kifo huwezi kukimbia. Sisi Simba kama mwembe wa shule, ukiwa na embe unapopolewa, ukiwa na majani unapopolewa.
Lakini wana mahema sasa hivi.
Wana maneno gani? Nakwambia shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kuomba kukutana na Yanga. Hakuna shabiki wa Simba atakwambia mimi nataka kukutana na Yanga kipindi hichi.
Sasa kipindi hiki wamesajili squad bora, wana Wajabi, wana Jonathan Toa.
Haya, sisi hatushangai kelele hizi. Hizi kelele afadhali mwaka huu ndogo kuliko mwaka jana. Mwaka jana hizi kelele zilikuwa kubwa sana. Na kelele nyingi, mwaka huu mtaona sisi tuna vijana watoto wadogo. Sawa. Ngao jamii wakafa chuma moja wakashangilia. Wakasema mwaka huu timu yetu bora. Yanga akatufunga goli moja. Kila mwana Simba alikuwa anashangilia. Wewe uliwahi kuona siku moja mwaka mmoja Yanga akafungwa na Simba anashangilia? Ila Simba washashangilia kufungwa na Yanga. Wakaenda kumsajili Ateba. Wakasema tukiongeza Ateba watakiona. Wakaja wakakaa tena wakamlaumu mwamuzi afai. Kayoko, hili goli la Kayoko, goli la Kayoko. Sisi tukanyamaza kimya. Wakaja tena wakachukua chuma hizi mbili. Wakasema timu yao ina wazee. Ile mwanzo wa ligi walisahau vijana. Tunamaliza ligi wakasema wazee. Maana wachezaji wamezeeka ndani ya mwaka huu mmoja na wameenda kuvunja timu, wameenda kusajili tena. Sisi tunaona wanasajili viungo na mbele, tunawaambia wakasajili mabeki. Wale waliofunga matofali miguuni. Sasa hivi kuna watu wepesi wanakimbia.
Walikuwa wanafanya kina nani sasa?
Wapo mabeki wamefunga matofali miguuni hata kukimbia hawawezi babu. Wewe hujaona ligi hapa imeisha. Wamemuongeza nani Zidane wale wamefunga matofali. Shehe wangu, timu bora, timu unayotaka kwenda kufanya mafanikio, uwezi ukaenda kuomba mchezaji kwa mkopo asiyocheza.
Chuma kutoka Mamelodi Sundowns.
Babu wewe anambia chuma kutoka Mamelodi Sundowns, kocha wa South Africa, mashindano ya chani South Africa imetolewa, kocha anaongea amekuja na kikosi cha tatu cha timu ya taifa ya South Africa.
Ah, Nasoro.
Kasikilize clip hiyo, kama naongopa. Kocha wa South Africa kaongea, kaja na kikosi cha tatu. Kwa hiyo ndio mchezaji wao yupo humo kwenye kikosi cha tatu. Nitajie mwaka huu Maema akacheza mechi gani na Mamelodi? Nitajie ni kugera chai.
Zipo nyingi tu.
Yepi?
Zipo nyingi sana.
Babu alikuwa anakaa juu ya jukwaa, sisi tunacheza na Mamelodi mwaka jana, mwaka juzi, Maema hayumo, yupo juu. Mziki unazimwa pale. Sawa, sisi tunaenda kuuliwa.
Kifitina. Mahema yupo juu. Mahema mwenyewe yupo kaja ndani ya nchi, anaijua Yanga nani. Huko alipo Misri anaijua Yanga nani. Sasa tuambia sisi mchezaji, wachezaji wametoka kwa mkopo, wengine wagonjwa mnapewa. Hivyo nikuulize, Mamelodi ipo wapi? Hii na wafungua akili kidogo wana Simba. Wenye akili timamu watanielewa kwa hili nataka kuliongea sasa. Mamelodi ipo mashindano gani? Klabu bingwa. Simba ipo wapi? Klabu bingwa. Wale wachezaji wameletwa kwa mkopo. Nusu ya mshahara wanalipa Mamelodi. Simba ndo pa na Mamelodi Sundowns wale watacheza sawa? Watamkamia tajiri wao.
Sisi ipo kazini.
Yupo kwa mkopo huku. Wewe kwa mfano unaweza kwenda kumgomea tajiri yako? Mbona unakuwa pagumu hapa kuongea? Hapa bora kwa pagumu kuongea. Hii ndio nakwambia akili ya kuambiwa changanya na yako. Huwezi kwenda kuchukua mtu anacheza klabu bingwa na wewe klabu bingwa unaenda kuomba mchezaji kwa mkopo. Alafu mshahara analipa yeye. Ukikutana naye tegemea anakupiga tu, anakunyoa tu. Sisi huko tumevuka. Sisi huko tumevuka. Sisi timu yetu sio ya kwenda kuchukua mchezaji kwa mkopo, timu inacheza klabu bingwa, na sio timu ya kwenda kufanya wachezaji majaribio. Sisi muda wa majaribio umeisha. Sisi Yanga Afrika mwaka huu tunabishana na Waarabu. Shehe wangu, tunabishana na Waarabu. Kwa hizi sajili timu gani ya Tanzania inabishana na Waarabu sio zidi ya Yanga peke yake? Express za Tunis kaleta hela. Anamtaka Clement Mzize akamlipe milioni 40. Tajiri wa Yanga akwambia huyu anabaki hapa analipwa 45. Akiondoka nitakujia 50,000.
Aondoke.
Na kwambia akiondoka nitakujia 50,000. Sisi hatuna muhindi, sisi tuna Mwarabu. Anaongeza mwaka mmoja na kwa hii mitatu. Yule mpiga kelele ananyamaza kimya. Pesa ndio inaongea.
Ahmed amesema tulisemeje hapo mpaka Mzize aondoke.
Sasa Mzize anasaini Yanga, ule sio mchezaji anataka kusaini. Unasimamia nini?
Sasa yeye kijana akapata matunzo mapya.
Matunzo mapya kwani ana matunzo mabaya? Mzize unamjua wewe ndani ya miaka 4 ndio yule.
Sasa akabadilisha tu.
Hii ndio Yanga Afrika. Sisi hatuwezi kwenda kuuza sawa kisu kwa mpinzani.
Kwa sababu wanataka.
Mpinzani katika wapinzani wetu kwenye klabu bingwa sawa, wapo za Tunis, wapo klabu bingwa. Si leo tunaenda kumuuza Mzize afu sisi tunataka mategemeo kwenda kufika nusu finali. Si ushaelewa? Kwa hiyo Clement Mzize, nawaambia mashabiki wa Yanga Afrika, bado yupo sana ndani ya Yanga Afrika. Haujaona ofa imerudishwa? Haujaona? Ah, basi utasikia imethibitishwa. Kama umemwona jana mtoto Kalauzi anakuambia muda wa mazoezi umefika. Sio mimi, sawa akala atajua. Haujamuona jana Kalauzi anakuambia muda wa mazoezi umefika. Kama hauna hela mwanamke mzuri utamuita shemeji.
Sasa mbona kaka yake analalamika kwamba Young Africans wako nje?